Naomba utambue baadhi ya mambo ambayo humpa furaha mpenzi wako. Sio kila jambo unajua kwamba linaweza likampa furaha mpenzi wako au la. Basi naomba unisikilize kwa makini ili uweze kujua kwamba nini unatakiwa ufanye ili mpenzi wako afurahi, ili mume wako afurahi, ili mke wako afurahi. Haya ni mambo machache tu ambayo nitakuletea leo hii ili uweze kujua ni jambo gani ambalo linaweza likamfurahisha mpenzi wako. Uhusiano wa maridhiano maridhawa kabisa katika ndoa ni kitu kinachohitajika kujituma kwa bidii kubwa, ni kitu kinachohitaji subira, uelewa na upendo kwa pande zote mbili. Wakati unapenda kumfanya mwenzio kuwa na furaha, mwenye furaha muda wote, kuwa mambo kadhaa unayoweza kuyafanya kuhakikisha nawe unapata furaha. Ukweli kama hutofanya mambo haya matano, hutakuwa na dhana sahihi zinazokupa furaha katika maisha yako ya ndoa. Hilo lazima ulijue ni jinsi gani unaweza ukaifanya ndoa yako kuwa katika amani zaidi na utulivu. Jambo la kwanza ni kumwamini mpenzi wako. Mwamini mpenzi wako, awe mwanamke au mwanaume. Imani ni funguo ya furaha katika maisha ya ndoa. Usipomwamini mwenzi wako, utaendelea kukosa utulivu na kuwaza kuwa yuko wapi, yuko na nani, anafanya nini. Stresi na mashaka utakayoyapata kutokana na wasiwasi na hisia za kuhisi kile unachofanya vitakuondolea furaha katika maisha yako ya ndoa. Ili uwe na furaha, unatakiwa kuwa na imani kwanza. Hilo imani uijenge kwenye moyo wako na utambue kwamba kumwamini. Imani inaweza kuchukua muda mrefu kuijenga, lakini ni kitu nyeti sana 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 katika maisha ya ndoa. Hakikisha unawaeleza wenzako wasiwasi wako pindi jambo fulani linapokuwa haliko sawa. Inaweza ikawa ni kutoelewa tu, lakini ikiruhusu shaka ishike hatamu, unaweza kugeuka kuwa tatizo kubwa zaidi. Usiruhusu shaka itawale maisha yako. Usiruhusu shaka ndio iongeze maisha yako. Jiamini na umwamini. Hiyo ni dawa kiboko zaidi. Wewe muamini mwenzi wako na yeye akuamini. Imani ni kitu bora zaidi. Kitu kingine unataka kukifanya kwa mpenzi wako ni kumpa nafasi. Yaani unatakiwa umpe nafasi. Kama unataka kuwa na furaha na mumeo, hakikisha unampa nafasi. Usimbane, muache ajumuike na marafiki zake na kushiriki mambo ya maana anayoyapenda. Humfanya apate furaha ya kuwa mbali nawe kwa muda fulani na kuongeza nishati mpya ndani ya moyo wa akili yake. Hiyo yote ni jambo la kumpa nafasi mwenzi wako. Usimbane, wala haina haja ya kumbana isi kwamba kuonyesha kwamba unampenda. La hasha. Sio kwamba atakumisi, bali pia atakupa fursa ya kuwa mbali naye ukimtumia muda wote wa masaa 24 kwa wiki 7. Kuwa pamoja haliwezi kuwa jambo zuri na halitokuwa na afya kwenye uhusiano wa ndoa yenu. Unaweza kuwa na hisia za kudumaa au kuhisi kuwa hawezi kufanya vitu anavyopenda kuvifanya. Mnapopata fursa ya kuwa mbalimbali kwa saa kadhaa, inawapa fursa ya kuungana tena baada mkiwa na nguvu mpya na kila mtu akiwa na hiari na masharti kule alikotoka na nguvu alikotoka, basi huanza uhusiano wenu huwa bora zaidi. Kutenga muda wa kukaa pamoja na kujadili pamoja. Hili ni jambo zuri zaidi, kuchukua muda wako na kukaa na mwenzi wako mkiongea mambo fulani fulani kwa ajili ya kuongeza maisha yenu katika ndoa yenu. Wakati fulani tunashughulishwa mno na shughuli za maisha ya utafutaji kiasi kwamba hatutengi muda kwa ajili ya wenzi wetu. Ili kuwa na furaha na umuhimu kutenga muda maalum kwa ajili yake tu, hata kama ni dakika chache. Pia wekeni muda maalum kila wiki kwa ajili ya kuongea au kunong'enezana, ambapo hakuna watoto, hakuna marafiki, hakuna kitu kingine chochote. Ni nyingi wiki mbili tu. Kumbushaneni mahaba yenu na radha ya muunganiko wenu. Hili ni jambo la msingi zaidi litakalokupa furaha siku zote katika ndoa yako. Pia ni jambo zuri kutenga dakika kadhaa kila siku kwa ajili ya kuwasiliana. Mnaweza kutumia muda wa kujadili siku yenu inayoendeleaje au kubembelezana, kuwa na utaratibu wa kutenga muda maalum wa kuwasiliana au kuwa pamoja. Utawapa nguvu uhusiano wenu na kuufanya kuwa mwenye furaha siku zote ya maisha yenu. Haya ni mambo machache tu ambayo ningependa kukuambia kwamba ni jinsi gani unaweza ukaifanya ndoa yako kuwa na furaha. Usimbane mwenzi wako, tenga muda kwa ajili ya mpenzi wako. Vile vile mpe nafasi na yeye ajinafasi. Chukulia hivyo na kumwamini. Hivi vitu vyote vitatu vinaweza vikakufanya wewe ndoa yako idumu na ikawa nzuri zaidi kuliko watu wanavyokufikiria. Asante, basi usisahau kusubscribe page yetu ili uweze kuungana nami wiki ijayo. Asante na kwaherini.